Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Leo ndo tarehe 16 mwezi wa 11 mwaka 2023, siku ambayo wapenzi wa muziki macho yapo kodo kwa upande wa WCB wakiangalia ni msanii gani ambaye anaenda kutambulishwa na Diamond Platnumz. Ametuahidi siku nyingi kwamba kuna msanii mpya anamleta. Mimi nakumbuka ilikuwa kama sio mwezi wa tatu ni mwezi wa pili, mwanzo wa mwaka kabisa huu alituambia kwamba amemsaini msanii mpya, lakini ukimya ukawa kutosha. Lakini Diamond ameamua sasa aweze kukata mzizi wa fitna kwa kumleta huyo msanii mpya ambaye mashabiki wa muziki wamekuwa wakimsubiri kwa muda mrefu sana. Kupitia page ya Wasafi TV kama siku tatu nne zilizopita hivi waliposti wakiuliza swali la kwamba unahisi ni msanii gani huyo au ni nani ambaye anaenda kutambulishwa na WCB, anaenda kutambulishwa na Diamond Platnumz kama new artist wa Wasafi. Naona comment nyingi sana watu wanamtag D Voice, lakini kuna wengine ambao wanasema atakuwa ni Founder TZ, kuna wengine ambao wanasema wanahisi kwamba ni Mgogo Classic. Kwa hiyo naona kila mmoja anaweka maoni yake, lakini haswa 90% watu wanasema ni D Voice. Mmoja kati ya vijana ambao walisumbua sana pakati kwenye upande wa Singeli. Sasa kuna vitu ambavyo nataka nijaribu kukuonesha ambavyo vitatupa mwanga wa je, jioni ya leo kweli D Voice ndo ambaye anaenda kutambulishwa kama msanii rasmi wa WCB au vipi? Yaani sio kwamba sio kwamba nakueleza ukweli kwamba msanii ambaye anaenda kutambulishwa na WCB ni D Voice, lakini nataka nionyeshe baadhi ya vitu ambavyo labda vinawafanya walio wengi au walio wachache kudhani kwamba ni D Voice ambaye anaenda kutambulishwa na Naseeb Abdul Diamond Platnumz. Of course, mambo machache ambayo kwanza nataka nianze kukujuza ni kuhusiana na official account ya D Voice kwenye upande wa Instagram, lakini pia tuangalie official account ya D Voice kwa upande wa YouTube ili tujue Diamond Platnumz kama kweli atamtambulisha D Voice ndo msanii wake mpya wa WCB. Wa Tanzania na wapenzi wa muziki wajue Diamond alimkuta D Voice akiwa na followers kiasi gani, alimkuta pia akiwa na subscribers na viewers kiasi gani kwenye YouTube, and then tujue kwamba atakapokuwa na miaka miwili mitatu WCB atapata mafanikio kiasi gani. Mimi nikuombe kama bado huja subscribe YouTube channel yetu utakuwa hujatisha. Ili utishe kinoma noma, bonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe ili wa kwanza kupokea video zetu. D Voice kwenye Instagram anajiita Dvoice_Guinea. Hivyo ndivyo anavyojiita D Voice. Ni DVOI alafu C na E. Anaweka underscore, anaweka G alafu anaweka na I double N double I. Hivyo ndivyo D Voice anavyojiita kwenye Instagram, Dvoice_Guinea. Sasa D Voice mpaka sasa hivi kwenye Instagram page yake ana followers 81,000.7. Hao ndo followers ambao D Voice anao, na ana posti 17. Hajafuta posti zote. Tumezoea kwamba kama kweli angekuwa ni msanii ambaye anatambulishwa labda tungeona kwamba amefuta posti na nini hivyo. Lakini kwenye ukurasa wake wa Instagram kuna posti 17, ambapo nikiziangalia hizo posti 17, posti yake ya mwisho kuposti ameiposti hapa, iko posted Januari mwaka huu, yani Januari, ni Januari tarehe 31 ya mwaka 2023 ndo amechapisha chapisho la mwisho D Voice kwenye ukurasa wake wa Instagram. Kwa hiyo ana almost mwaka mmoja D Voice hajapost kitu chochote kwenye Instagram na hakuna update yoyote kutoka kwake. Zingatia hapo jambo la kwanza hilo kwamba D Voice ana mwaka mmoja hakuna machapisho mapya ambayo anayachapisha kwenye ukurasa wake wa Instagram. Na naona kuna posti aliweka tarehe 29 ambayo ndio zilikuwa picha mpya za photoshoot. Aliweka tarehe 29 Januari mwaka huu na akaja akaweka tarehe 31 Januari mwaka huu ambao ndio ilikuwa ni show ya mwisho anafanya D Voice. Na alivyoposti aliandika, hii ngoma sio kali tu, ni kali sana. Kwa mfano mtu anaimbia kwa hasira zote, Mungu ni mkubwa. Na ilikuwa ni ngoma yake ambayo na kwa ni kuachana shingapi hivyo, ana party na wana kwenye show hivyo. Sasa huko ni upande wa Instagram, ana followers 81,000.7 na anajiita London Boy, anajiita London and Temeke Boy. Kwa hiyo kwenye bio yake mpaka sasa hivi nasoma msanii kutoka East Africa. So hajabadili chochote kwamba signed under WCB na nini, hakuna. Ni anajiita musician from East Africa, ni mwanamuziki kutokea East Africa. Kitu ambacho nataka ujue ni kwamba kwenye Instagram Diamond Platnumz amemfollow D Voice. Kwenye Instagram Naseeb Abdul Diamond Platnumz yupo katika vijana au yupo katika wanamuziki ambao wamemfollow D Voice. Kwa hiyo hilo ni moja ambalo labda linawapa watu sababu za kuona kwamba yawezekana kweli Diamond Platnumz akawa amemfollow D Voice. Achana na Diamond Platnumz kumfollow D Voice. Diamond yupo followed na hawa watu wa familia ya Wasafi. Juma Lokole amemfollow D Voice. Romy Jons kakake Diamond Platnumz amemfollow D Voice. Pia Mchaga OG mtangazaji wa Wasafi amemfollow D Voice. Kim Kaindo ambaye ndo IT wa WCB amemfollow D Voice. Kuna mtu kama Lody Music pia ni Hamed Abdallah, pia ni mwanafamilia wa Wasafi, Wasafi TV amemfollow pia D Voice. Wengine hapa ni watu wa kawaida kama Mzee wa Bwax ni msanii mwenzie wa Singeli pia amemfollow D Voice. So kuna watu wengi wa familia ya WCB ambao ukiangalia hapa wamemfollow tayari D Voice, kitu ambacho kinawafanya wengi kuamini kwamba yawezekana huyu jamaa ndo anaenda kutambulishwa. Mkubwa Fella amemfollow D Voice. Mkubwa Fella amemfollow D Voice pia. So nadhani hii inatosha kuwapa nafasi wale ambao wana asilimia nyingi za kumtaja D Voice kwamba yawezekana ndiye msanii ambaye anaenda kutambulishwa na Wasafi. Jamal April kutoka pia Wasafi TV, Montown Sanya, na wengine wengi sana wa Wasafi wamemfollow D Voice. So hivyo ni baadhi ya vitu ambavyo nilitaka nikusanue kwa upande wa D Voice ili uweze kujua, je, ni kweli yawezekana Wasafi wanaenda kumtambulisha D Voice kama msanii wao mpya? Lakini ukiachana na hivyo, kwenye upande wa YouTube D Voice ana subscribers 53,000, ana subscribers 53,200 na amefungua YouTube channel yake Januari, amefungua YouTube channel yake Mei tarehe 3, 2020, lakini ana total views 3,806,351. Hao ndio total views ambao wanao kwenye YouTube. Na pia jambo lingine ni kwamba video ya Kwani Kuachana Shingapi ni moja kati ya wimbo ambao ulimbeba huyu kijana katika ulimwengu wa Singeli na kufahamika zaidi Tanzania. Na aliyefanya hiyo video ni director ambaye anafanya kazi na Diamond Platnumz kwa ukaribu sana nowadays, lakini pia ni director wa Zuchu anaitwa Folex. Kwa hiyo hizi ni baadhi ya vitu ambavyo vinatufanya sisi kuhisi kwamba kweli yawezekana D Voice anaenda kutambulishwa na Wasafi. Nikuombe niwekee jambo lingine ambalo nimesahau hapo chini, na usisahau kusubscribe ili tuwe pamoja kupeana taarifa mbalimbali. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.